Yapo maisha yaonekanayo vizuri machoni pa mtu, lakini mwisho ni njia za mauti. Naomba ufikirie sana, jiulize tu swali moja la maana. Ulize tu swali moja la maana kwamba hivi ikitokea leo tu kwa mfano umeondoka, ikitokea leo kwa mfano umefariki wewe, utakwenda wapi mpendwa? Atakukirimu huko? Ikitokea kwa mfano umeondoka hapa duniani, unakwenda wapi na mawiki hayo? Ikitokea leo hii umefariki, unakwenda wapi na zinaa hizo? Kwa hiyo yapo maisha mengi ya watu ambao tunayaishi, lakini mwisho wake yatatuweka hatarini. Mimi sitahubiri prosperity, sija kusema kwamba unafanikiwa. Ninachojaribu kuongea ni uache njia mbaya, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa sababu dhambi hata kama inakufurahisha bado inakubebea hatari mbeleni. Unamhitaji Mungu sana kwenye maisha yako, unahitaji wokovu sana kwenye maisha yako, hata kama unajisikia kwamba uko vizuri namna gani, namna unavyoishi ya kutenda dhambi. Tumekuja hapa kumzika mchungaji, tumekuja hapa kuzika mtumishi. Naomba ujiulize wewe sasa, huyu ni mchungaji amefariki, huyu ni mtumishi amefariki. Sasa wewe na madhambi yako hayo, ukiondoka leo, jiulize mwisho wako utakuwaje? Matokeo yako yatakuwaje? Utakwenda wapi baada ya kufa? Ujiulize sana, maisha yako yanahitaji wokovu tu. Maisha yako yanahitaji Mungu tu. Maisha yako yanahitaji badiliko la kweli la moyo wako. Maisha yako yanahitaji wewe uweze kujua namna inavyokupasa kutenda. Haijalishi unajiona bado ni kijana. Unajua kuna watu ambao tunajidanganya na tunadhani kwamba kifo kinaogopa kijana. Kifo hakikuogopi kwa sababu wewe ni kijana. Kifo hakikuogopi kwa sababu wewe ni mzee. Kifo kinamtafuna yeyote ambaye kinajisikia kutafuna. Kwa hiyo tujiulize tu, tukiondoka leo inakuwaje? Tujiulize tu, tukifa leo inakuwaje? Kifo hakiogopi kijana, kifo hakiogopi mzee, kifo hakiogopi mtu kwa sababu umekuwa na pesa nyingi Marekani hapa. Kifo kipo siku zote, na kifo kipo kwa kila mwanadamu. Hiyo ni amri ya Mungu. Lakini tukumbuke yapo maisha baada ya haya, yapo maisha baada ya kifo. Usijidanganye kwa kusema kwamba wewe utaishia tu hapo, utaishia tu hapo kwamba unamaliza ukifa umeoza. Hamna, bado yapo maisha baada ya kufa, yapo maisha mengine, na utakwenda kuhukumiwa sawa na matendo yako. Hebu mtafute Mungu sana kwenye maisha yako, mtafute Mungu sana, tafuta wokovu, tafuta namna yote ya kuishi. Naulize ndio, naulize ndio. Tafuta wokovu sana kwenye maisha yako, tafuta maisha ambayo yatakayo kusaidia ili uweze kuishi pamoja na Mungu. Tafuta maisha ambayo yatakayo kusaidia, achana na maisha ya dhambi, mtu wa Mungu. Dhambi ni kweli inatufurahisha sana wakati wa kutenda, lakini ina matokeo mabaya sana, ina matokeo mabaya sana, ina mwisho wa majuto, ina mwisho wa aibu. Kwa hiyo tujue kwamba tunapokwenda kumsindikiza ndugu yetu, wote ni njia yetu, wote tutakufa. Kwa hiyo jifundishe sana kumtafuta Mungu kabla hujachelewa. Tujifundishe sana kumtafuta Mungu bado tuna muda. Upo wakati utafika, utakuwa huna namna ya kufanya. Upo wakati utafika, utakuwa huna nguvu. Lakini maisha tunayoishi ni ya muda kitambo tu, ni ya muda kitambo sana, ni ya muda kitambo sana. Hata kama unaishi miaka 80, miaka 100, miaka 50, miaka 20, bado tu wewe ni wakufa. Basi kwamba sisi ni udongo. Kwa hiyo kama sisi ni udongo, ujue kwamba tutarudi hapo hapo kwenye udongo. Ndio maana tunahitaji sana Mungu. Maisha ya mwanadamu bila Mungu ni kitu cha kudharauliwa sana. Maisha ya mwanadamu bila wokovu ni kitu cha kudharauliwa sana. Na ninapoongea wokovu, siongea wokovu wa Bwana asifiwe, siongea wokovu wa kuvaa suti, siongea wokovu wa kuimba kwaya. Ninaongea wokovu wa kubadilika, ninaongea wokovu wa kuacha njia mbaya, ninaongea wokovu wa kuacha dhambi, ninaongea wokovu wa kuishi sawasawa na sheria za Mungu. Wewe unaonaje? Tunakwenda kumsindikiza ndugu yetu, inakuwaje siku yako na wewe? Kwa kadri birthday zako zinavyozidi kuongezeka, ndivyo miaka yako ya kufa inavyozidi kusogea, na utakwenda kulipwa sawa na matendo yako, utakwenda kulipwa sawa na njia zako. Kwa hiyo tutamani sana kumtafuta Mungu kabla wakati hujaisha. Mhubiri 12 anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
Bado una nguvu, jifundishe sana kumtafuta Mungu. Bado unaishi, jifundishe sana kumtafuta Mungu, kwa sababu uko wakati ambao hautaweza. Utakuwa kitandani mahututi, utakuwa kwenye jeneza, hautaweza, lakini bado una uhitaji wa Mungu sana kwenye maisha yako. Wanadamu hakuna lingine la kufurahisha, hakuna. Yaani tulidhani Marekani tumefika, hakuna kufa, no kufa, tunaendelea kufa. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo utakapokimbilia unakimbia kifo. Kifo kiko ndani yako, kwa sababu hiyo tunahitaji sana Mungu tu kwenye maisha yetu. Tunahitaji Mungu sana kwenye maisha yetu. Tunahitaji wokovu sana kwenye maisha yetu. Tunahitaji badiliko sana kwenye maisha yetu. Naomba sauti wana anaikumbuka kwamba ulimwengu nimeongea hivi, nimeongea kwamba tunahitaji badiliko kwenye maisha yetu. Tunahitaji Mungu sana kwenye mioyo yetu. Tunahitaji Mungu sana kwenye mioyo yetu. Tunahitaji Mungu sana kwenye mioyo yetu. Namna yote ile, fikiri sana kwa habari ya maisha yako. Jiulize hivi, je, angekuwa ni mimi kwa mfano? Unapoona ndugu yetu yule tulikuwa naye, nakumbuka mikutano kadha wa kadha tulikuwa naye, lakini ukiona ile kuna wanadamu wengine hatujifunzi chochote. Tunakaa tu tunatizama, tunaona kwamba ni kitu cha kufurahisha, tunaona tu kwamba ni kitu cha kawaida, lakini bado ni maisha. Unahitaji kukumbuka, unahitaji kufahamu kwamba ipo siku sisi wote ni njia yetu. Ayubu akasema ya kwamba ipo siku na mimi nitaiendea njia ya wanadamu wote. Ile ni njia ya sisi wote. Siku moja wote tutakuwa vile. Mimi ambaye naongea hapa, siku moja mtaniona niko vile. Swali la kujiuliza, pale ni wewe na matendo yako, pale hakuna cha mke, pale hakuna cha Lamborghini, pale hakuna cha nguo nzuri ulionayo, pale ni matendo yako tu ndio yatakao kutetea pale. Pale ni njia zako tu ndio zitakazo kutetea pale. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kila mwanadamu atalipwa sawa na matendo yake. Kila mwanadamu atalipwa sawa na matendo yake. Lakini pia matukio kama haya yanakuwa ni matukio ya ajabu sana. Unakuwa unajiuliza, Mungu Mungu, mpaka mwanadamu ujipande ukamuua mwenzako, inakuwa ni shida gani? Inakuwa ni shida gani wanadamu? Wanadamu tunakuwa na roho za wanyama. Kwa mujibu wa Biblia hakuna dhambi ambayo mwanadamu alifaa kuhukumiwa kifo, lakini leo tunauana sisi kwa sisi, lakini leo tunauana sisi kwa sisi. Na niombe ukumbuke kwamba hakuna ulimwengu mwingine utakayeishi milele duniani hapa. Wote ni wakufa. Sema tu kuna wanadamu ambao wanawaisha wengine. Kwa hiyo mwanadamu tu ambaye unaweza ukawahi ukafanya cha kufanya ukamwaisha mtu, lakini bado wote ni njia yetu. Na watu wengine wananishangaza sana, tunapokuwa kwenye misiba hivyo, wakisubiri baadaye waende washerekee kwa kunywa pombe. Wengine wanakwenda kusherekea kwa kunywa pombe kwenye msiba, unasherekea kwa kunywa pombe kwenye msiba, unasherekea kwa kufanya dhambi kwenye msiba. Wanadamu tunakuwa na roho za wanyama sana. Naomba ukumbuke kwamba ndugu yetu ameondoka, na wa pili labda atakuwa ni mimi, watatu atakuwa ni wewe. Jambo moja la kukumbuka ni kwamba hakuna mwanadamu atakayeishi milele duniani hapa. Wote ni wakufa, wote ni wakuondoka, wote tutakufa, wote tutaondoka. Haijalishi umemwondoa mwenzako. Nimehesabu kesi za kuuana Marekani hapa zimekuwa zaidi ya nyingi, lakini bado tumebaki ni wanadamu ambao tunaishi tu hivyo hivyo. Tunakuwa tu wanadamu ambao tunaendelea, tunaishi vyovyote vile. Na hapa tunasema Bwana ametupa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini Bwana haui kwa risasi, ni mwanadamu anayeua kwa risasi. Bwana haui kwa ajali, ni mwanadamu anayeua kwa njia hiyo. Wanadamu tunauana sisi kwa sisi, kisha tunamzungumzia Mungu. Wanadamu tunauana sisi kwa sisi, kisha tunamzungumzia Mungu. Yaani unamuondoa mwenzako, kisha ukiondoka unasema Bwana ametupa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kumbe ni Bwana ametupa, wanadamu ametoa, jina la Bwana lisikitike. Hakuna mwanadamu ambaye ana uwezo wa kuua mwingine kwa namna hii. Hii ni roho ya unyama hii ambayo tunaiga, lakini tukumbuke kwamba hakuna utakayeishi milele. Tukumbuke hakuna utakayeishi milele. Tukumbuke sisi wote ni wapitaji. Tukumbuke sisi wote ni wakufa. Alimadamu pua yako imeangukia udongoni, bado ni kufa.
Wakati tunakwenda kumaliza, ngoja niombe Mungu popote pale ulipo, labda wewe ukaipokea neema hii kwa maombi. Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa pendo lako. Jehova Mungu aliye hai. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya nafasi hii tena ambayo Bwana umetupea neema na baraka nyingi ya kuweza pia kusikiliza tena maneno yako. Bwana, tunaomba neema yako, baraka yako, mabadiliko yako Bwana katika jamii yetu ya Wabembe. Hizi chafu za kishetani, Bwana, tunaziamuru kwa jina lako Bwana, ukaweza kutusaidia tena mioyo ya watu. Lakini pia Bwana, matendo yote mabaya ya kwenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba Bwana tusaidie, tunaomba Bwana turehemu, tunaomba Bwana tusaidie tukaishi sawasawa na mapenzi yako. Asante Mungu kwa ajili ya pendo lako, asante Mungu kwa sababu una malengo kwa ajili ya kusanyiko hili. Tunaomba Bwana neema yako, tunaomba Bwana badiliko lako likae ndani ya mtu yeyote ambaye Bwana anaendelea kuishi kwa kutenda dhambi. Bwana, akatubu na kuacha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote tuseme